Unaweza ukapiga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twasoma dhambi hapana mbinguni kwa Bwana, malaika.
Haleluya. Haleluya. Sijasikia shangwe na vigelegele. Haleluya. Kama hauna sababu ya kukaa, unaweza ukakiachilia kiti chako. Haleluya. Kwa maana asingekuwa huyu Mungu, usingepata hata huo muda wa kusema ukae, asingekuwa Mungu usingepata huo muda. Haleluya. Nisikie tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Nione mikono yako juu namna hiyo kwa Bwana Yesu. Haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Nione mikono yako juu namna hiyo kwa Bwana Yesu. Haleluya. Sijaona mikono yako bado kwa Bwana Yesu. Kushoto, kulia. Haleluya. Wewe ni mkuu sana, Bwana. Wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu sana, Bwana. Wema wako Bwana watosha. Haleluya. Nione mikono yako juu kwa Yesu. Haleluya. Wewe ni mkuu sana, Bwana. Wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu sana, Bwana. Wema wako Bwana watosha. Wewe ni mkuu. Wema wako, wewe ni mkuu. Haleluya. Sijaona ukicheza kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Wema wako Bwana watosha.
Wewe ni mkuu sana.
Wewe ni mkuu
Wewe ni mkuu Bwana.
Wema
Wema wako Bwana.
Bwana watosha.
Wewe ni mkuu.
Wewe ni mkuu
Zako zinatosha Bwana. Haleluya. Namna hiyo. Yes. Mungu wetu ni mkuu. Haleluya. Sijasikia makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Hey. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, fadhili zako Bwana za milele, fadhili zako Bwana za milele, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa. Nione ukimwinua Yesu juu namna hii. Haleluya. Mwinue Yesu sasa. Haleluya. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa oh Bwana, umeinuliwa. Cheza namna hii kwa Bwana Yesu. Haleluya. Umeinuliwa. Umeinuliwa. Yesu umeinuliwa. Sijaona bado ukimwinua Yesu. Haleluya. Umeinuliwa, inuliwa, inuliwa. Mwinue Yesu. Umeinuliwa.
Juu sana.
Umeinuliwa. Mwinue Yesu. Sijaona bado ukimwinua Yesu. Haleluya.
Umeinuliwa juu sana.
Haleluya. Nione ukicheza namna hiyo kwa Bwana Yesu. Haleluya. Namna hiyo. Taratibu kabisa bila jasho. Haleluya. Tunakuinua Bwana. Yes. Haleluya. Moyo wangu wafurahia
Kuwa nawe.
Hey.
Kuwa nawe.
Moyo wangu wafurahia.
Kuwa nawe.
Sijaona moyo wako ukifurahia kuwa na Bwana.
Kuwa nawe.
Moyo wangu wafurahia.
Kuwa nawe. Kuwa nawe.
Moyo wangu washangilia.
Kuwa nawe.
Sijaona moyo wako ukishangilia kuwa na Bwana.
Kuwa nawe.
Moyo wangu wafurahia.
Kuwa nawe. Kuwa nawe.
Moyo wangu warukaruka.
Kuwa nawe.
Wewe tu.
Kuwa nawe.
Moyo wangu wafurahia.
Kuwa nawe.
Kuwa nawe.
Kuwa nawe.
Moyo wangu washangilia.
Kuwa nawe.
Kuwa nawe.
Kuwa nawe.
Kuwa na wewe Bwana. Nione mikono yako namna hii kwa Yesu. Haleluya. Cheza namna hiyo kwa Bwana. Haleluya. Moyo wangu unafurahia kuwa na wewe Bwana. Haleluya. Moyo wangu washangilia wewe tu.
Kuwa na wewe, kuwa na wewe,
Moyo wangu wajivunia wewe tu Yesu wewe.
kuwa na wewe, kuwa na wewe,
Moyo wangu washangilia kuwa na wewe,
kuwa na wewe, kuwa na wewe,
moyo wangu washangilia wewe tu Yesu wewe.
kuwa na wewe, kuwa na wewe.
Haleluya. Hebu nione mikono yako namna hii kwa Bwana Yesu, ukimwambia Yesu, moyo wangu najivunia kuwa na wewe, sijaona mwingine ila ni wewe tu Bwana. Haleluya. 1 2 3 4, twende namna hiyo. Haleluya. Hosana, Hosana, Hosana. Oh.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana. Yeah.
Hosana, Hosana,
Hosana, Hosana, Hosana.
Hosana, Hosana.
Haleluya. Tunapoenda kumalizia nikiona ukicheza kwa Yesu namna hiyo. Haleluya. Cheza kwa Yesu namna hiyo. Nione miguu yako ikitembea kwa Yesu. Haleluya. Namna hiyo. Haleluya. Nisikia shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Anastahili peke yake. Moyo wangu mimi unafurahia kuwa na Yesu. Haleluya. Sijaona watu wakicheza kwa Bwana. Haleluya. Sijaona watakatifu wakimchezea Bwana, kwa maana yeye anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Kufika hapa ni neema yake tu. Cheza kwa Yesu namna hiyo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mwongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Mungu wetu anastahili sifa. Andaa moyo wako tena tunapoenda kumwabudu Mungu, kwa maana ni yeye tu anastahili kuabudiwa.
Unaweza ukanyanyua tu mikono yako tukamwabudu Mungu. Tukamwambie, ninapenda nikuabudu mchana wa leo. Ni yeye anayestahili kuabudiwa. Asante Yesu. Asante Yesu.
Nikuabudu mfalme wa amani. Ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa Jehova. Ninapenda nikuabudu Mungu wangu. Unastahili kuabudiwa ni wewe peke yako Yesu. Ninapenda nikutukuze peke yako Jehova. Ninapenda nikuinue peke yako Yesu. Ninapenda nikuabudu peke yako Yawe.
Wewe tu Bwana,
Unastahili kuabudiwa ni wewe.
wewe tu Mfalme,
Unastahili kuabudiwa ni wewe. Unastahili kuabudiwa ni wewe Yesu.
tunakuabudu wewe tu Bwana Yesu,
Unastahili kutukuzwa ni wewe Mfalme.
ni wewe tu Bwana,
Unastahili kuinuliwa ni wewe Jehova.
ni wewe tu Mfalme,
Ninapenda nikuabudu Mungu wangu. Ninapenda nikuabudu Mungu wangu.
ni wewe tu Bwana, tunakuabudu wewe tu, nikutukuza wewe tu Yesu, nikutumikia wewe tu Bwana,
Ninapenda nikuabudu Mungu wangu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu mfalme amani. Ni wewe tu Jehova. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kutukuzwa.
ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, tunakuabudu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, tunakuabudu Yesu, tunakutukuza, tunaliamini jina lako, ni wewe Bwana, tunakuabudu Mfalme, tunakuabudu Jemedari, tunakuabudu Mfalme, mchana wa leo Yesu, tunalitukuza jina lako, tunaliinua jina lako Bwana, mchana wa leo Yesu,
Unastahili kuinuliwa. Unastahili kutukuzwa. Unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu peke yako Mfalme. Ni wewe tu peke yako Jehova. Ni wewe tu peke yako Mfalme. Ni wewe tu peke yako Yawe. Ni wewe tu peke yako Jemedari. Unastahili kuabudiwa Mungu wangu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu mfalme amani. Ni wewe tu Jehova. Hakuna kama wewe mfalme amani. Hakuna kama wewe Yesu. Tunalinua jina lako Yesu. Tunaliabudu jina lako Jehova. Tunalitukuza jina lako Mfalme. Maana ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa.
ni wewe tu, ni wewe tu Yesu, mioyo yetu inakuabudu wewe, mioyo yetu inakutukuza wewe, mioyo yetu inakuinua wewe, mioyo yetu inakuabudu wewe, wewe tu Yesu, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe tu, unastahili wewe tu.
Ni wewe Yesu unayestahili kuinuliwa. Ni wewe Yesu unayestahili kutukuzwa. Ni wewe Yesu unayestahili kuinuliwa. Ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa. Ni wewe Yesu unayestahili kuabudiwa. Ni wewe tu peke yako mfalme amani. Ni wewe tu peke yako Yesu. Ni wewe tu peke yako Mfalme. Hakuna kama wewe Jehova. Hakuna kama wewe Jemedari.
Ni nani kama wewe?
Hakuna kama wewe mfalme amani. Hakuna kama wewe Yesu.
Hayupo Bwana,
Unastahili kuabudiwa Mungu wangu. Unastahili kuabudiwa Jehova. Unastahili kuabudiwa Jemedari.
ni wewe tu Bwana, tunakuabudu wewe tu, tunakutukuza wewe tu, mchana wa leo Jemedari, tunakuabudu wewe tu Bwana, tunakuinua wewe tu Mfalme, tunakutukuza wewe tu, mioyo yetu inakutukuza wewe tu, mioyo yetu inakuabudu wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, nafsi zetu zinakushangilia wewe, mioyo yetu inakuabudu wewe tu, mioyo yetu inakuabudu wewe tu Bwana, tunalitukuza jina lako Mfalme, unastahili Yesu, unastahili Bwana, tunakuabudu wewe tu Mfalme, ni wewe tu Jemedari, ni wewe tu Bwana wa mabwana, hakuna mwingine na ni wewe tu.
Ni wewe tu Yesu unastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Yesu unastahili kuabudiwa Mfalme. Ni wewe tu Yesu unastahili kuabudiwa Jehova. Peke yako Yesu unastahili kuabudiwa. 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 Tunaliabudu jina lako Yesu. Tunalitukuza jina lako Jehova. Tunaliinua jina lako Yesu. Tunaliinua jina lako Mfalme amani. Ni wewe Yesu unayeweza. Ni wewe Mungu wangu unayeweza. Ni wewe tu Yesu unayeweza. Ni wewe tu Yesu unayeweza. Unaweza Mungu wangu. Unaweza jemedari. Unaweza peke yako.
Ongezeka juu ya watu wako Yesu, ongezeka juu ya mioyo ya watu wako, uongezeke mchana leo Bwana, sisi tupungue Yesu,
Unaweza peke yako Yesu. Ni wewe tu Bwana unayeweza. Unaweza Mungu wangu. Usiyeshindwa na jambo lolote.
tupungue Bwana, hekima yetu ipungue Bwana, uongezeke wewe tu, uongezeke wewe, uongezeke wewe tu Mfalme.
Ni wewe Yesu unayeweza. Unaweza mfalme amani. Umenipa kibali
Ninapenda ni kuabudu Mfalme, tunakuabudu wewe tu mchana wa leo, tunakuabudu wewe tu mchana wa leo, tunakuabudu wewe tu mchana wa leo.
wangu Yesu. Ni wewe kwa uwezo wako jemedari. Ni wewe peke yako unayeweza Mfalme. Ni wewe peke yako unayeweza Yesu.
Uongezeke Jemedari, ongezeka juu ya ibada hii Jemedari, ongezeka juu ya watu wako hawa Yesu,
Ni wewe peke yako unayeweza. Unaweza Mungu wangu peke yako. Unaweza peke yako Yesu. Nilinganisha na nani Bwana? Nilinganisha na nani Yesu?
ongezeka Yesu, ni wewe tu, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Jemedari, ni wewe tu Bwana.
Unaweza peke yako Yesu.
Ongezeka Yesu, ongezeka Mfalme, ongezeka Jemedari, uongezeke wewe tu Yesu,
Mfalme, unaweza peke yako Jehova.
wewe tu Bwana.
Unaweza peke yako Yesu.
Rikababasikarabo, ongezeka wewe, uongezeke juu ya watu wako, ongezeka mchana wa leo.
Unaweza peke yako Mfalme. Unaweza peke yako Yesu. Unaweza peke yako Mfalme. Usiyeshindwa na jambo lolote. Unaweza peke yako Yesu.
Kutana na watu wako Yesu, kutana na watu wako mchana wa leo.
Umetupa kibali tena cha kuweza kukanyaga hemani mwako. Ni kwa uwezo wako tu, na sio kwa akili zetu.
Tunapenda kukuabudu Yesu, tunapenda kukuabudu wewe tu.
Ni kwa uwezo wako tu. Wapo wengine walitamani kuiona siku ya leo, lakini Yesu hawajafanikiwa.
Mioyo yetu inakuabudu wewe, mioyo yetu inakushangilia wewe, mioyo yetu inakushangilia wewe.
Mimi ni nani Yesu nisikuabudu? Mimi ni nani Yesu nisikutukuze? Mimi ni nani Yesu nisikuinue? Ni
Unastahili sifa za mioyo yetu.
Mungu wangu.
Unastahili utukufu na heshima.
Mungu wangu.
Utukufu na heshima na mamlaka vina wewe.
Mungu wangu.
Unastahili Bwana.
Mungu wangu.
Pokea sifa Yesu. Pokea heshima Bwana. Pokea sifa za mioyo yetu.
Unaweza peke yako.
Unastahili jemedari wa vita. Nikufananishe na nani Bwana? Nikulinganishe na nani jemedari? Kwa matendo yako makuu Bwana.
Unaweza peke yako.
Nimwabudu nani ila ni wewe tu? Nimtukuze nani ila ni wewe tu? Unastahili Yesu. Unastahili Bwana. Unastahili heshima na mamlaka. Unastahili utukufu na heshima. Tumwabudu nani ila ni wewe tu? Ninapenda kukuabudu siku zote za maisha yangu. Ninapenda nikutumikie wewe tu Bwana. Unastahili heshima. Unastahili mamlaka.
Asante jemedari.
Kanisa, mwambie Yesu unastahili.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kanisa, mwambie Yesu unastahili.
Asante Mfalme.
Mwambie Yesu wa kuabudiwa ni wewe tu. Mwambie Yesu wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
Unastahili kuinuliwa ni wewe Yesu.
Mwambie Yesu wa kuinuliwa ni wewe.
Unastahili kuabudiwa ni wewe Jehova.
Mwambie Yesu, nawezaje kunyamaza nisipokuinua wewe Bwana?
Unastahili kutukuzwa ni wewe Mfalme.
Nitamwinua nani pasipo wewe?
Unaweza Mungu wangu. Unaweza Jehova.
Nitamtukuza nani pasipo wewe?
Unaweza jemedari.
Unastahili jemedari.
Unaweza mfalme wa amani.
Unastahili Bwana. Unastahili mfalme wa amani.
Unaweza Mungu wangu.
Tunakurudishia sifa na utukufu.
Ninasema asante tena.
Tunakurudishia heshima na mamlaka.
Asante Mfalme.
Sifa na utukufu na enzi ni yako tu Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Utukufu na mamlaka na heshima vina wewe.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kanisa, tunakurudishia utukufu Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Kanisa, tunakurudishia heshima na mamlaka.
Asante Yesu.
Kanisa, tunakurudishia utukufu Yesu.
Asante Asante Yesu.
Eh!
Asante Yesu.
Bwana Yesu, tunakurudishia heshima, tunakurudishia mamlaka mchana wa leo.
Yesu. Asante
Utukufu na heshima vina wewe Yesu. Pokea Bwana, pokea utukufu na heshima, pokea mamlaka Bwana, pokea heshima Yesu. Kanisa, tunakurudishia utukufu Bwana, utukufu na heshima na enzi vina wewe. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea utukufu na heshima Bwana. Tumwabudu nani ila ni wewe? Mioyo yetu inajivunia kuwa na wewe Bwana, kwa matendo yako makuu unayotenda kwenye maisha yetu. Mioyo yetu inashangilia kuwa na wewe. Mioyo yetu inajivunia uwepo wako Bwana. Mioyo yetu inajivunia ukuu wako jemedari. Mioyo yetu inajivunia mamlaka yako. Kanisa, mrudishie Bwana Yesu utukufu. Utukufu na heshima na mamlaka vina wewe Bwana. Utukufu na mamlaka ina wewe jemedari wa vita. Heshima ina wewe Bwana. Hey Yesu, tunasema ni asante kwa neema yako tu Bwana. Ni neema yako tu Mfalme. Uzima tulio nao ni neema yako. Tumwabudu nani kama sio wewe? Afya tulio nayo ni neema yako Bwana. Tumtukuze nani kama sio wewe? Ndio maana tunapenda kukuabudu wewe. Ndio maana tunapenda kukutukuza Yesu. Maana heshima ina wewe. Maana pumzi tulio nayo yatoka kwako. Maana uhai tulio nao unatoka kwako. Maana afya tulio nayo inatoka kwako. Ndio maana tunapenda kukuabudu mchana wa leo. Ndio maana tunapenda kukutukuza mchana wa leo. Kwa maana vyote tulivyo navyo ni vyako Bwana. Uhai tulio nao umetupendelea tu Yesu. Tunapenda kukuabudu mchana wa leo. Tunapenda kukutukuza mchana wa leo Yesu. Kwa maana vyote tulivyo navyo vinatoka kwako Yesu. Ni neema yako tu Bwana.
Tunapenda kukuabudu Mfalme. Kanisa, mrudishie Bwana utukufu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Muongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Muongezee tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sijasikia makofi ya washindi. Haleluya. Sijasikia vigelegele vya watakatifu. Haleluya. Bado sijasikia makofi kwa Bwana Yesu. Sijasikia makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Muongezee Bwana Yesu makofi na vigelegele, kwa maana ni yeye peke yake anastahili kuabudiwa. Haleluya. Alituumba kwa kusudi la kumwabudu yeye. Haleluya. Karibu mzee.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Praise, asanteni sana na Mungu awabariki. Haleluya kanisa. Ni kipindi kizuri, kipindi ambapo tunakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu na mafungu yetu ya 10. Naomba kanisa ukamate sadaka yako, wenye mafungu ya 10 naomba tusogee huku mbele. Na kanisa naomba tusimame tunapokwenda kumtolea Mungu zabihu zetu na sadaka zetu na mafungu yetu ya 10. Kanisa naomba tusimame. Wenye mafungu ya 10 naomba tusogee huku mbele. Kama una fungu la 10 naomba tusogee huku mbele. Naomba tusimame, hata kama huna chochote kile, naomba tusimame kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Naomba tusimame kanisa. Nami nitamkaribisha mchungaji JJ kwa ajili ya kuja kuombea matoleo.
Nyosha mikono yako juu. Funika macho yako. Mwazimishe Bwana kwenye sadaka yako. Mwambie Roho Mtakatifu yeye ahusike katika matoleo yako. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wakati huu Bwana. Watoto wako mikononi mwetu tumekamata sadaka. Roho wa Mungu, tunakuomba ukazitakabali. Tunakuomba Roho Mtakatifu kazitakase watoto wako kwenye mioyo yetu. Tumeachilia mioyo yetu. Bwana Yesu, usituache. Roho Mtakatifu ukafungue madirisha ya mbinguni yaliyojaa baraka na neema kupitia sadaka hizi, Mfalme wa amani. Tukikemea kila roho zinazokula, tukikemea kila roho zinazokamata uchumi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunakualika zikawe manukato mbele zako, zikawe manukato Mfalme wa amani katika madhabahu hii. Ni katika jina la Yesu. Mahali tulipopunguza Bwana ukatuongezee. Wengine wana mafungu ya 10 hapa Bwana, walipopunguza ukawaongezee, ukawabariki kwenye kazi ya mikono yao, ukawabariki kwenye biashara zao, ukawabariki kwenye vyanzo vya mapato. Bwana Yesu, usiwapungukie kila mahali. Fungua madirisha ya mbinguni yaliyojaa neema na baraka. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Karibuni kwa ajili ya sadaka.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Enyi mataifa, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Enyi watu wote, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Leteni sadaka mbele zake. Huyu Mungu, huyu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama ambavyo tulivyotangaziwa kwamba tuna sadaka tatu. Sadaka za mwanzo tumeshatoa, bado sadaka nyingine kwa ajili ya nyumba ya kuhani. Naomba kamata sadaka yako kwa ajili ya nyumba ya kuhani.
Twende tukamtolee Mungu wetu. Nami nitamkaribisha mchungaji JJ kwa ajili ya kuombea sadaka ya nyumba ya kuhani.
Basi kanisa wote tusimame. Mungu ana sheria zake, basi tuzitii sheria zake katika milango yake ya madhabahu. Kuna mahali pengine unakaa, lakini sheria yetu sisi wakati wa sadaka tunasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kamata sadaka ya mlango wa kuhani. Sadaka hii ni kuilisha nyumba ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kitendo hichi utakapokuwa umewalisha nyumba ya mchungaji, maana yake na wewe Yesu hata kupungukia kwenye shida yako. Nyosha mikono yako juu, funika macho. Jifunze kulisha watumishi wa Mungu ili Yesu naye akulishe wakati hauna kitu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya watumishi wako uliowaita na kuwaleta kwa ajili ya Injili. Lakini pia Bwana, tazama familia zao, umezipa neema, umezipa kibali machoni petu Bwana, wakituombea na kutusimamia katika mambo ya kiroho, lakini pia na mambo ya kimwili, wakitufunza mema. Bwana Yesu, tazama mikononi mwetu tunazo sadaka Bwana, ukazikubali, kwa maana tunakwenda kuwagusa watumishi wako ni sawa na kukugusa wewe. Usitupungukie kama yule mwanamke Msamaria ambaye Bwana wakati wa dhiki ulimtuma Elisha, naye akamlisha, naye hakupungukiwa. Nasi tunakuomba Bwana, usitupungukie, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Tufanye kama yule mwanamke wa Sarepta ambaye Bwana umetenda muujiza wa kujaa na kufurika katika chupa, katika mapipa, katika vyombo vyake. Nasi tunaomba neema yako usitupungukie kwa njia hii Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kuamini, amen.
Jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Huyu Mungu jina lake ni Yesu. Aliyepasua bahari ya Shamu, ninamtangaza ni Yesu Kristo, Bwana wa mabwana.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kipindi kizuri ambapo tunakwenda kupokea neno la uzima. Naomba tayarisha daftari lako, kalamu yako. Ni vizuri kuwa na hivyo vitu, Biblia yako pembeni, ili uweze kujifunza vizuri. Mwanafunzi wa Yesu kila siku anajifunza. Amina. Nami ninapokwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu anayekuja kutoa neno kwa siku ya leo, nione shangwe na vigelegele kwa wamama, makofi kwa wababa. Karibu mtumishi wa Mungu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunao muda mchache sana, sitaki nikuweke sana mpendwa. Amen. Uwahi ukajiandae vizuri na mambo ya weekend. Amina. Ijapo leo ni siku ya Sabato kwako ya kumtukuza Bwana, lakini pia hata nyumbani unastahili pia kumtukuza Bwana. Amina. Ndio siku ya kukaa na familia, ndio siku pia ya kufurahi pia kwenye ndoa yako. Amen. Siku zote ulikuwepo kazini, leo umekuja kumtukuza Bwana kwa njia ya ibada, lakini pia kuna mambo ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla sijaendelea, kuna watu ambao tulikuwa tukishiriki nao katika maombi ya usiku, wakati tukiwa tukizifanya ibada za maombi saa 2 usiku, Mungu aliachilia nuru yake, baraka zake, wakaguswa, wakasema tunayo shukurani, ninayo shukurani, nataka kumtukuza Bwana kwa njia ya shukurani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina simfahamu vizuri, lakini nitamsimamisha asimame, halafu aje kutusalimia.
Karibu mama yangu, uje ulisalimie kanisa, lakini pia umshukuru Mungu kwa kile ambacho Roho wa Mungu amekugusa. Karibu sana. Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi ni madogo sana, ungeongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Nitaomba sasa maiki pale moja ya kwa ajili ya kuzungumzia ili tumsikie wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa ajili ya kulisalimia kanisa, lakini pia na shukurani yako ni nini? Nini Yesu amekufanyia? Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Bwana asifiwe.
Amen. Amesema yeye ana sauti ya kutosha, kweli wamekusikia. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Karibu. Karibu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Sasa sijaona ile shukrani yako. Aha. Ndio ile pale. Hebu mpigieni Yesu makofi na vigelegele. Wapendwa, basi nimsemee mimi. Amen. Nakusemea mimi. Amen. Japokuwa sistahili lakini nakusemea. Wakati tukiwa tukiendelea na huduma ya maombi, Bwana Yesu asifiwe. Wale walioshiriki yale maombi, mama huyu alifunguliwa siku ile ya kwanza wakati anakuja. Amen. Alifunguliwa kwenye yale maombi. Akasema kwa nguvu hizi kikweli acha nimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake ukawiwa amshukuru Mungu kwa njia ya kumjengea Bwana kwenye madhabahu. Amen. Neno linasema wajengao pasipo Bwana wafanya kazi. Kwa hiyo shukrani yake tumeiona pale ni sementi mfuko mmoja. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele. Tamani na wewe kutumika mbele za Bwana. Amen. Kama unavyomuona ana kidogo ana uzito wa kuongea. Amen. Lakini Yesu atamfanyia wepesi. Amina. Ataongea tu. Yesu amemfungua pakubwa kwenye yale maombi, kwa hiyo ni shukrani yake. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena viwango vya makofi kwa Yesu. Mungu akubariki. Ubarikiwe sana. Na azidi kukufungua. Amen. Waweza kumpa mkono. Waweza kumpa mkono. Kusalimia wawili watatu. Amen. Ubarikiwe sana. Mkono mwingine wewe uko nyuma. Huyu hapo. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigeni tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Walimu wa watoto wako wapi? Leo kuna mambo mema. Walimu wa watoto wako wapi? Walimu wa watoto wako wapi? Njooni mbele basi hapa. Mpigieni Yesu makofi. Yaani Yesu anatenda pasipo nyinyi kujua. Ongeza viwango vya makofi na vigelegele kwa walimu. Wasimame mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani umewaona? Mwambie jirani umewaona? Sasa amewaona, hata makofi hutaki kumshawishi apige. Kikweli walimu wa watoto mmefanya huduma nzuri sana. Tumeipenda wazazi kama wazazi. Amen. Tumeona watoto wetu wakifanya mambo makubwa ambayo sisi hatukujua kama watoto wana vipawa kama hivi. Kwanza kwenye mistari ya moyo, cha kwanza wako vizuri. Lakini pia kwenye wimbo kuna watoto ambao hatukuelewa kama wataimba, lakini wameimba. Walimu wa watoto Mungu awabariki sana. Lakini kwenye igizo walitufundisha jambo kubwa sana. Mungu awabariki. Sasa sema ehe. We kama hujaguswa kuna watu wameguswa. Sema amina. Nitamuinua mtumishi mmoja ameguswa na huduma ya watoto iliyofanyika Jumapili iliyopita. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Hili jambo ni jambo jema sana. Yeye kama mzazi pengine hana mtoto hapa, lakini anafanya kwa sababu anajua Mungu atamkumbuka na yeye kwenye watoto wake. Amen. Anasema watoto walifanya kitu kizuri, walinifundisha kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Siwe mbea, lakini yote yalitokea wakati wa maombi ya usiku. Bwana akuguse zaidi. Nitamkaribisha mzee pale. Karibu sana kwa ajili ya kuongelea kidogo Na utoe unabii kwa watoto. Piga Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza viwango vya makofi na vigelegele mahali ulipo. Ongeza tena viwango jamani, kuna zawadi kwa watoto. Wazazi wako wapi? Vigelegele hakuna. Wazazi wako wapi? Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Wewe, ningekuwa mimi ningesimama, haleluya. Ningekuwa mimi ningeshangilia, haleluya. Jamani, raha sana. Ni raha. Mwambie jirani, wewe uko wapi? Wewe huoni pale? Hebu mpe maiki kidogo afu tutaambia, tutawapa ombea kilichokuwa ndani. Mpe maiki kidogo tuone kinachoendelea na ameguswa kwa njia gani. Karibu. Mpe maiki kidogo pale tupate na unabii kwa watoto pamoja na kanisa. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Aisee, nawapa hongera walimu wa watoto.
Piga Yesu makofi. Ehe.
Hivi zilikuwa ni akili zenu?
Ni akili za Bwana.
Hizo akili za Bwana.
Amen.
Watoto hasa kwenye yale maigizo aisee, mimi nilifurahi sana.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Kama wewe ulikuwa haujaelewa, kuna watu wameelewa.
Kumbe hao watoto tukiwawezesha wanaweza, eh? Eti watoto tukiwawezesha mnaweza. Sasa saa hizi mfaulu wote.
Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Mimi nikaona sasa watoto ngoja nilivyoona tu siku ile nikapata hamasa, nikapiga simu Kariakoo aisee wa
Yaani akapiga simu moja kwa moja ofisini, akasema mimi nina watoto hapa. Ehe.
Waandalie nguo hapo ili wawe wanavaa.
Pigia Yesu makofi na vigelegele mahali ulipo. Haleluya. Ah! Raha sana. Watoto wako wapi? Wangesimama wangemshangilia Yesu jamani. Piga Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Ehe.
Sasa watoto wakikaa wakiwa wanafanya mambo yao wanavaa uniform zipo kama pisi 18. Lakini mwalimu Blandina sijasahau mwanayo.
Ehe. Naye pia umemkumbuka. Piga Yesu makofi na vigelegele. Yaani akasema sijasahau. Amen. Haleluya. Ehe.
Yaani hapo nimefurahi sana.
Ndio.